Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Haya, unataka kuniambia kwamba masuala ya afya, masuala ya elimu na miundombinu kwa upande wa Arusha imechangiwa na serikali ya ambayo iko madarakani ambayo ni CCM tuseme ndo chama tawala, au imechangiwa na upinzani? Na utoe sababu pia kwa nini watu sasa au wanachama pamoja na wabunge wameamua kutoka chama pinzani na wameamua kurudi CCM. Unafikiri nini sababu hasa?
Asante ndugu mtangazaji. Halmashauri yetu ya jimbo la Arusha mjini, katika vikao vyake vya halmashauri wanaokaa ni madiwani.
Ndio,
Madiwani wana viongozi wao wakiwepo meya na mkurugenzi.
ndio,
Ndani ya halmashauri ya jimbo la Arusha mjini, diwani wa CCM alikuwa ni mmoja tu, diwani wa Arusha mjini kata ya Kati Tojo.
ndio,
Kwa hiyo maamuzi yote juu ya maendeleo ya jimbo letu, wenye maamuzi ni Chadema. Fungu lolote ambalo linatoka kutoka hazina kuu kurudishwa halmashauri.
ndio,
Bahati nzuri tulikuwa na viongozi au hususan madiwani ambao wako makini, hawana tamaa kama wenzetu walivyokuwa toka uhuru, ndo walikuwa wanaongoza halmashauri ya jimbo la Arusha mjini, ambao fungu likiingia wao wanafanya kugawana.
ndio,
Kwa hiyo maendeleo yanakuwa ni magumu kutuletea wananchi, hususan katika kata zetu.
ndio.
Kwa mfano leo ukijadili swala la miundombinu Arusha mjini, karibia kata zote 25 nafikiri zote zimeunganishwa kwa viwango vya lami.
Na imechangiwa na chama gani kwenye maendeleo hayo?
Imechangiwa na hususan watu waliochangia maendeleo hayo, wanaosimamia au kukusanya makusanyo ya jimbo la Arusha mjini ni baraza la madiwani.
Naam. Okay, sasa nataka tupate kwanza kwamba wewe wito wako ni upi na unawashauri vipi wale ambao wamehamia vyama tofauti, labda ametoka CCM ameenda Chadema, ametoka Chadema amerudi CCM. Wito wako ni upi sasa kwa watu kama hao?
Au hususan mimi sana sana mimi naweza nikazungumzia ambao wametoka upinzani kwenda chama tawala, kwa sababu lengo letu na chama chochote, mimi nachoamini vyama vyote vya upinzani lengo lao ni kukamata dola.
Ndio.
Nashangaa leo wewe mpinzani hujakamata dola, unatoka huko wakati lengo lako halijatimia, unaenda kwa watawala. Lengo lako ni lipi? Wakati lengo ni kukamata dola ili uweze kutengeneza misingi iliyo bora kwa wananchi wako.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu cha ajabu leo kumsikia diwani au mbunge anakuambia natoka upinzani narudi chama tawala. Ina maana umeunga maovu yote ambao wananchi leo tunafanyiwa. Kuuziwa kilo ya sukari shilingi 2000, 3000, elimu kutolewa kwenye ada kutoka kwenye 20,000 kwenda 80,000.
Ndio.
Leo maisha ya mwananchi kula kupata milo mitatu shughuli, juu ya ubinyaji wa vyombo vya habari, demokrasia hakuna. Naamini huyo diwani au mbunge hatakuwa atendei haki wananchi, na nafikiri ni vile hatuwezi fikia hatua ya kuwaombea mabaya watu wa namna hiyo, ila ni kuombea kwa Mungu awasamee, kwa sababu yaweza ikawa hawajui walitendalo, kwa sababu sisi kama wananchi tunaumia sana vitendo wanavyotufanyia.
Sawa.
Hatuwezi leo, siamini kama kuna mwananchi yote ambaye anaweza akafurahia kwamba leo kuna mwananchi anafurahia kuna maisha yaliyo bora leo, siamini, hakuna.
Ndio.
Hususan tuchukulie Marekani, naamini mwananchi yote wa Marekani hawazi afya, hawazi elimu, hawazi yani hususan kila kitu.
Ndio.
Wenzetu chama hakikai madarakani miaka yote. Tujiulize, CCM wa Tanzania wametufanyia kipi kilicho bora mpaka tumewazidi wa Marekani ambao wanafanya mabadiliko?
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba labda kwa maana hiyo, kwa sababu tunaona CCM kama inaenda kutawala kwa muda mrefu, unafikiri wapinzani wanakwama wapi? Yaani kitu kinachosababisha wao wakose nguvu na kuipa nafasi CCM kuendelea kuongoza kwa muda mrefu.
Naamini ndugu mtangazaji,
Ndio.
naamini hata sisi wapiga kura au hususan wananchi kiujumla tuna majukumu, si tuwaachie viongozi tu, hata sisi tuna maamuzi ya kuchukua kama sisi, yani kutokana na ufahamu wetu tuliona na yale yote tunayoona yanayofanyika, yanayotendeka, kwa sababu tukizungumzia juu ya Tume Huru ya Uchaguzi, tunaona nchi hii kweli juu ya swala la Tume Huru ya Uchaguzi ni shughuli. Watawala hawezi kubali, kwa sababu wanaamini kitendo cha kuondolewa madarakani.
Ni mambo makubwa sana ambayo yatawakosti sana.
Kama ambavyo tumekuambia, huyu ni mdau mwingine ambaye tunaenda kuzungumza naye. Habari ya saizi, mambo yanaendaje?
Salama bwana, mambo si mabaya.
Bwana, kuna wimbi la wanachama pamoja na wabunge kuhama kutoka chama kimoja kwenda kingine. Unafikiri sababu kubwa ambayo inachangia swala hili ni nini? Ni kwamba wanaotoka CCM kwenda Chadema au kwenda upinzani hawajaridhishwa na kile kinachofanywa na serikali iliyoko madarakani, na pia wanaotoka upinzani kuja chama tawala ni kwamba wameridhishwa au wamefurahishwa na kile ambacho kimetendeka, labda kwa maana ya maendeleo na vitu ambavyo tunaviona.
Kwanza wote wanaohama sio kwamba labda wamefurahishwa sana na mambo yanayofanyika kutoka Chama cha Mapinduzi, bali wale wanaohama ni maslahi yao binafsi, lakini sio kwamba wamefurahishwa.
Ndio,
Na haswa wengi utakuta waliohama ni wale ambao asili yao wengi ni walikuwa kule Chama cha Mapinduzi, yaani wakati wakigombea
ndio,
utakuta mtu alikuwa amekatwa kule kwenye kura za maoni, akaja huku upinzani, bahati nzuri akapenya, akapata nafasi, akagombea upinzani, akapita. Kwa hivyo imekwenda imefika mahala wameona huko mbele, kutokana na mambo ambayo hata huko hawajafanya vizuri, wameona sasa
ndio.
wakija kwenye kura za maoni kupitia chama chao hicho, ni kwamba lazima watapigwa chini.
Sasa tukiangalia asilimia kubwa ya watu wanaohama wanatoka upinzani kuja chama tawala. Sasa nataka kujua kwamba viongozi wa pinzani ni kwamba nguvu wameishiwa au nini kinasababisha hasa wale pale kuamua kuondoka, kwa sababu mwanzo tuliona kwamba inapokaribia uchaguzi chama pinzani kimekuwa kikisimama pamoja na vile vyama ambavyo vinakuwa vinaungana kwa maana ya kutengeneza upinzani, lakini uchaguzi unapomalizika tumekuwa tukiona vikitetereka sana. Nini kinasababisha?
Anayesababisha bado ni Chama cha Mapinduzi, kwanza kununua hawa wagombea, yaani tunaamini hivyo kwamba wanashawishiwa, wengine wanashawishiwa kipesa, wengine vitisho na pesa.
Wananunuliwa. Ndio,
Ukichunguza sana, wamebeze kwenye maslahi yao binafsi, sio ya wananchi. Kwa hivyo hata hawa wanaohama wanahama tu, lakini ni maslahi ndio yanawavuta kurudi huu upande wa pili, haswa awamu hii ya tano ndio tumeona vituko zaidi kuliko awamu nyingine zote.
ndio,
Kwa hivyo ukiwatizama hawa, kwa mfano wa Chama cha Mapinduzi, hawa wakiamua kuja upinzani, wale hawaji kwa kununuliwa, bali wale wanakuja wameamua wenyewe binafsi wao kama wao.
wanaamua wao kama wao. Ndio, ndio,
Lakini anayetoka upinzani tena ambaye ameshapata madaraka anarudi tena CCM, kuna ununuzi umefanyika, sio bure.
ndio. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, nafasi ya Chadema au nafasi ya upinzani kwa ujumla unaiangaliaje kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu?
Oh, huu mwaka ni mzuri sana kama uchaguzi utafanyika kihalali, kama tukitoa uhuni ule uliofanyika katika chaguzi za marudio hapa nyuma, kama ule uhuni hautafanyika, uchaguzi huu kama utakwenda fair, uchaguzi huu utakuwa ni mzuri mno, sababu tuna imani kabisa kwamba upinzani watapata majimbo mengi tu, hilo hatuna shaka.
Ndio. Kwa hili vuguvugu la wanasiasa kuhama, huoni kama kutakuwa na nafasi ndogo ya upinzani, kwa sababu wale viongozi waliowategemea walio wengi tunaona wanarudi sasa kwenye chama ambacho ni CCM?
Wenye nia ya mabadiliko hata siku moja hakuna aliyorudi nyuma.
Ndio.
Kwa hivyo tuna imani kabisa wananchi bado wako na misimamo yao ile ile, mradi tu kura ziwe za fair, lakini na imani kabisa kwamba uchaguzi utakuwa mzuri na wapinzani watapata majimbo mengi.
Jimbo la Arusha kwa upande wa upinzani unalionaje kwenye upande wa uchaguzi mkuu?
Yaani mbunge wetu bado yuko vizuri na atashinda kwa kura za kishindo.
Nani anaelekea kuchukua fomu katika kinyang'anyiro hicho?
Hichi kinyang'anyiro yeye anachukua fomu na wengine hakuna aliyokataza kuchukua fomu. Baadhi yao nasikia labda kuna yule wa Sombetini Alibananga, nasikia kwamba na yeye pia anachukua fomu.
Ndio.
Na wengineo wote tu, yani wanaruhusiwa kuchukua.
Mpaka sasa jimbo la Arusha mjini liko mikononi mwa nani?
Liko mikononi mwa Lema.
Vipi nafasi yake unaionaje kwenye uchaguzi unaokuja?
Bado ataendelea tu huyu,
Hawezi kupata upinzani kutoka vyama vingine au hata kwenye chama chake, uone kama anaweza kupata upinzani?
yani kwenye chama chake bado tunamwamini na bado tukinani katika kura za maoni bado atapita kwa kura za kishindo, na ukija kwa wananchi bado wananchi wa jimbo la Arusha mjini wanamhitaji Lema.
Ndio. Lema amechangia kwa asilimia ngapi kwenye maendeleo ya jiji la Arusha
Amechangia kwa 100%.
ukilinganisha na nani?
Yaani siwezi kumlinganisha tokea wabunge waliopita hawa nyuma, hatujapata mbunge kama huyu.
Ndio. Basi tunashukuru sana kwa maoni yako.
Asante.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.